Wakapita, watakuja miungu watapita, hatatokea tena kama wewe, hatatokea tena kama wewe Mungu wangu, maana hakuna Mungu mkuu.
Tunamkirimia uponyaji, tunamkirimia kuishi upya katika jina la Yesu. Akauishwe upya sasa.
Sema hakuna, yeah, hakuna tena, hakuna.
Waliokuja Ijumaa kwenye kongamano letu la Ijumaa, nilitoa matangazo kwamba Mordekai amechukuliwa na mafrimason wachawi. Wangapi wanakumbuka waliokuwepo Ijumaa? Na yote katika yote nilisema hata lala kule na yeye atarudi. Kwa hiyo pamoja na vitisho vyote vilivyotokea, na tukiwa pale ofisini, ghafla nilikuwa naongea na watu fulani, tukasikia kwamba ameletwa na wamemtupa kwenye mto wa maji ya chai. Kwa hiyo tuliondoka na kukimbia na kwenda maji ya chai, na tulimkuta vijana wawili wako naye ambao ndio walitupigia simu, akiwa amechaniwa nguo, amepigwa sana, lakini tulimshukuru Mungu kwamba tuko naye. Nataka wachawi wa Tanzania wajue, washirikina wa Tanzania wajue, tunamtumikia Yesu mwenye nguvu. Kwa nitaomba Mordekai uweze kuja ueleze kidogo yaliyokupata. Mshangilie Yesu, usihuzunike. Wamejaribu Mordekai kiroho wakashindwa, sasa wakaja kimwili, kwamba sasa tatizo lao na yeye ni yeye kuwa hapa. Wanajua akiwa hapa mambo yao hayataenda, kwa wakaja kumchukua. Naomba kwa haraka kukufupisha, Mordekai utaongea maeneo yale ya msingi, nini kilikutokea siku ya Ijumaa asubuhi. Karibu.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kuwa hapa tena siku ya leo. Siku ya Ijumaa, nakumbuka nilikuwa nimelala nyumbani pale kwangu. Usiku wakati nimelala niliona paka wawili. Mmoja ni mweupe sana na mwingine ni wa njano.
Ulishaona paka wa njano?
Na walikuwa kwa mithili kama mbwa wa kizungu. Yaani wale mbwa wa kizungu wenye manyoya. Sasa paka walikuwa hivyo. Walipofika mlangoni, wakafungua mlango, wakaingia ndani, wakabadilika wakawa watu. Wakawa ni mabinti wawili, wakawa wanatembea pale ndani. Mmoja akapanda kitandani anataka kunigusa, nikasema damu ya Yesu. Wakati nasema damu ya Yesu ni kwenye maono naona, lakini ile damu ya Yesu nilivyoita nikashtuka, nimeamka. Nikakuta mlango uko wazi, afu nikasikia vishindo viwili nje. Kishindo cha kwanza na cha pili. Nikaamka haraka kitandani, na hofu, nikaenda nikafunga mlango, nikaomba kidogo, nikaingia tena kulala. Nilivyolala nakumbuka niliona daraja, na katikati ya daraja kulikuwa kuna waka moto, na chini ya daraja kulikuwa kuna damu nyingi zinapita, zinachuruzika. Na niliona mtu nilikuwa nashindana naye sana, napigana naye, sikumbuki vizuri lakini nakumbuka kidogo. Wakati napigana naye sana, Mmoja akasema,
Hapo wamesha kuchukua au bado?
hapo nilikuwa ni kwenye maono sasa.
Hapo uko bado umelala huko kwako.
Ndio.
Sawa.
Nikaa napigana naye sana. Mmoja akasema tumpige kichwani hapa ili iwe rahisi kumchukua na pia tuvuruge akili yake. Sasa wakati wanasema hivyo mimi nilishtuka, nikaruka kitandani. Nilivyoruka, kitu cha kwanza nikachukua maji haraka haraka, nikaenda bafuni nikaoga, nikachukua begi, nikaweka Biblia, vitabu, nikasema naenda maombi. Ndio kitu ambacho nilisema, na maombi ni kanisani hapa, nilikuwa nasema hivyo. Lakini kati nimetoka nimefunga mlango nakumbuka ni mimi. Lakini nikatoka tu ile pale kwenye kile kigeti, nikaisikia sauti inaniita jina langu ambalo sio Mordekai, jina lingine Coleman,
Lingine jina lako la zamani.
la kurithi, jina lako.
Yani anaitwa Coleman, jina la kupewa na wazee.
Nikaitwa hilo jina Coleman, sauti nyingi sana. Nimetoka spidi, nimefika barabarani, nikashuka. Nakumbuka kama nilishuka, sikumbuki vizuri, lakini mara ya mwisho nakumbuka tu niliguswa hapa na mtu ambaye niligeuka hivi nikamwona ni bouncer mrefu, ana ndevu nyingi, amevaa mavazi meusi. Sasa alivyonigusa ile nataka kumtoka nikashindwa, na hapo ndo nikawa sikumbuki chochote tena kilichotokea.
Mwanadamu alikugusa ukiwa na fahamu zako.
Ndio, ni mtu kabisa. Ndio, ni mtu alinigusa kabisa hapa.
Unakumbuka Getrude aliguswa kule mjini na kuchukuliwa. Kwa kumbe wanatumia kugusa ili kuweza kumchukua mtu.
So nikawa hivyo nimepelekwa, sikumbuki vizuri wakati, lakini nilikuwa nasikia kabisa kwa mbali sana kwamba kama niko kwenye gari napelekwa. Na kwa mbali sana nilija kupata kumbukumbu kidogo, nilisikia wakisema, nilisikia kwa mbali ni kama nadhani ni wapiga debe wakisema himo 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 Marangu sijui wapi,
Alikuwa ghafla akiwa anasafirishwa, anasikia watu wanasema himo himo Marangu.
njia panda, kitu kama hicho. So baadaye nafikishwa kule nilipofikishwa, nikakuta ni kwenye jengo kubwa lizuri sana, mandhari yake ni nzuri sana kwa nje na ndani. Sasa nilivyofikishwa hapo nikaingizwa ofisini, nikamwona engineer na mama mmoja ambaye mchungaji nilikwambia. So nikawaona, nikamuona engineer, hakunisemesha chochote, ila yule mama ndo akawa ana operate kila kitu, anaongea. Akaniambia tumekupata. Kabla ya kupelekwa kule, yule bouncer au yule mtu aliyenikamata alipiga tu simu akasema, engineer, nimefanikiwa, nimempata. Nakumbuka alisema hivyo. Kwa nilivyofikishwa kule nikaingizwa kwenye ofisi. Nilivyoingizwa kwenye ofisi ndo mama akaanza kusema tulikutafuta mwaka jana tulikukosa. Walioniambia hivyo wakaniambia maana kupitia mkono wangu, ufahamu wangu na akili yangu ndo wanafanyia mambo yao, yani kazi zao.
Yaani kupitia mkono wa Mordekai, fahamu zake, akili zake ndio wanafanyia kazi. Endelea.
Ndio. Kwa hiyo wakaniingiza kwenye chumba pale. Kabla sijaingizwa akaniambia njoo nikuonyeshe kitu ambacho hukijui. Nikapelekwa, nilivyopelekwa nikapelekwa kwenye ofisi nyingine.
Hapo unaota au ni wewe kibinadamu?
Ni mimi kabisa naona.
Okay.
Sasa nilipopelekwa kwenye ofisi hiyo nyingine nikajiona, akaniambia njoo uone. Nikajiona mimi mara 8.
Ukajiona mara 8 wewe Mordekai.
Ndio.
Umegawanyika mara 8.
Ndio. Nikamwambia unaona? Tulikugawa mara ya kwanza mara ya 6. Maana yake nilikuwa nafanya kazi zao siku 6.
Yaani mtu anakuwa potential, unagawanywa mara 6 ili uwe na day 6, lakini ni wewe. Kwa sababu nyota zako watu wanazitumia mara 6. Kwa mara ya kwanza walimgawanya mara 6, lakini hii wanasema
Wakaongeza ikawa 8 sasa.
kwa ukajiona mara 8.
Ndio. Sasa baada ya kuona vile, niliona mirija inatoka. Nimefungwa kwenye kioo. Kuna kioo kabisa, mimi nipo yule halisi ndani, nimefungwa kwenye kioo.
Unaposema wewe halisi unamaanisha nini?
Yaani inamaanisha yule Mordekai halisi kabisa na akili zangu na ufahamu wangu na utendaji kazi wangu. Nilijiona nimefungiwa kwenye kioo, ambapo nikaona mirija inatoka kwa yule mimi sasa, huyu halisi inaenda kwa hao wengine kopi.
Unapata hiyo picha. Original Mordekai amefungiwa kwenye chumba fulani, lakini ametolewa mirija 8 inayoenda kwenye Mordekai wale wengine fake. Endelea.
Ndio. Na nikiwa mimi huku ninakula chakula, nakuwa sili peke yangu. Wanakuwa wanakula na wale wengine.
Wale 8.
Ndio. Kwa hiyo nilivyoonyeshwa pale akaniambia njoo nikuonyeshe wewe halisi ulivyo. Nikafikishwa pale.
Endelea, endelea.
Nikafikishwa pale, akafungua kile kioo. Alivyofungua kile kioo akaniambia onja ladha ya wewe ulivyo. Onja ladha kidogo ya wewe ulivyo. Kwa alivyofungua kweli nilijisikia ni mimi. Wakaniambia saini hapa, nikakataa kusaini. Nilivyokataa kusaini wakanipiga. Walivyonipiga baadaye nikabidi nikubali. Yaani ulikuwa sijui wananifanyaje, kuna namna wanafanya unabadilika. Yaani yule anatoka huyu kopi huyu anakuja kopi yule, anatoka kopi huyu anakuja kopi huyo. Ilikuwa kuna namna wananifanya hivyo. Yaani unabadilika, unakuwa kuna ule wa Jumatatu, wa Jumanne, wa Jumatano, Alhamisi, hivyo. Nilivyomaliza kusaini wakaambia sasa tunataka, ndio nikasaini, ndio.
Mikataba ya kuwatumikia ukasaini kabisa.
Sasa ikabaki kuweka fingerprint. Sasa kwenye fingerprint ikakataa. Nilikataa kwanza mara ya kwanza, nilivyokataa wakanipiga. Wakaweka mpaka walikuwa wananichoma huko vidole. Nikaweka ile fingerprint ikakataa. Ilivyokataa wakanichukua wakanipeleka mahali kwanza kuniketisha kwenye kakiti. Walikuwa wana kijioo ambacho wanakiweka kwenye jua, wanachukua ule mwanga wa jua unakuja unapiga mahali. Sasa walichukua kile kioo wakaweka, wakapiga huu mguu huu. Kile kioo kinaumiza ndani, sio kwa nje. Hadi huoni kama unapata shida, lakini ndani kwa ndani ndo kuna tekenywa huko na kile kioo.
Radiation inapiga ndani kwenye mifupa na kwenye nyama.
Yes. Ndio. Kwa ilikuwa hapo nikawekwa hapo mpaka nilipoteza fahamu. Wakati nimewekwa pale kwa muda mrefu, baadaye wakanitoa. Wakati nimekubali sasa, kila nikitaka kusaini na kuona unakuja machoni pangu. Hivyo walivyofanya wananibadilisha badilisha. Kwa hiyo katika wale kubadilishwa, katika wale 8 kuna mmoja wangu ambao kopi yangu ikakubali kusaini. Kwa hiyo sasa baada ya hapo nikarudishwa kwenye swala la fingerprint. Nikawa inawekwa inakataa, kila ikiweka fingerprint inagoma, kila ikiwekwa inakataa. Wamenipiga tena baadaye wakaniambia njoo tukuonyeshe kitu. Maana wewe labda hujui, tukisema tuna miradi mikubwa tunataka tufanye, unafikiri tunatania. Wakanichukua wakanipeleka kwenye ile screen ile kubwa, wakanionyesha miradi ambayo natakuwa ifanye kwa mwaka huu ni mikubwa sana. Sema na hii haiwezi kufanyika bila wewe, bila mkono wako, ufahamu wako na akili yako hatutaweza kufanya. Na baada ya hapo mimi nikamwambia kama ndio hivyo niangamizeni tu. Nilisema hivyo, nililizia nikasema kuliko mateso ya bora nife. Wakasema wewe hatuwezi kukuua, tutakutesa tu sana, lakini kufa haufi, maana tukikuua tutapata hasara. Na walisema pia kwamba nina nguvu isiyotokana na wanadamu. Kwa hiyo baada ya hapo walivyonionyesha ile miradi wakanirudisha tena. Yule mama akanasema lazimisheni mpaka hiyo fingerprint ikubali. Nikae inawekwa inakataa, kila ikiwekwa inakataa, kila wakibadilisha kila mkono ikakataa. Akaja huyu mama alitoka, baadaye akarudi akasema mtoeni, mtoeni, naona wale watu wameanza walisema kuna neno walisema, wameanza sijui kufanya nini.
Unakumbuka wakati tunaomba tunaita pale gorofani, ndio kazi ikaanza kutokea.
Kwa hiyo wakasema mtoeni, mtoeni, na muhakikishe kwamba ajui information yoyote kwamba alifikaje hapa, na wakati anatoka pia asijue kwamba alikuwa wapi na hapa ni wapi.
Sema tutapajua tu, alipokuwa tutapajua.
Kwa hiyo nikavalishwa kitu cheusi kwenye sura hivi, nikawa nimeingizwa ndani kwenye gari. Sasa nilivyoingizwa kule nikawa napigwa. Ninasikia kabisa niko kwenye gari tunaenda. Sasa simu ikapigwa. So sikujua ni ya kwangu au ni ya nani. Nilisikia kabisa kuna vijana na mama kwenye hiyo gari. Sasa akapokea simu akasema muhakikishe mnampeleka sehemu fulani. Maana mara ya kwanza nilikuwa nasikia kwa mbali wanaongea wanasema tumtupe njia panda. Baadaye akasema mpelekeni mkamtupe Sehemu wanapo walisema nitupwe, sikumbuki walisema ni wapi, lakini wakasema kwamba mkataba utafanya kazi ndani ya miezi 6. Sema tuhakikishe tena tunampata tarehe 26 mwezi wa pili. Walisema hivyo. Huyo kijana mmoja akasema mama angeturuhusu tumalize tu kazi. Anasema hivyo, lakini mama mwingine anasema wewe ungejua huyu ndo anatufanya tunaishi. Ungejua huyu ndo anatufanya tunakula, familia zetu zinaenda, tunaishi maisha mazuri, tunasafiri. Ungejua huyu ndo anatufanya hivyo. Sema kumuua huyu hapana. Tumpige tu tumtese, lakini kumuua hapana. Kwa hiyo nikaa nimepelekwa hivyo, nilipigwa mpaka kwenye, nikapoteza ufahamu kwenye gari. Nimepigwa kwa baadaye na kuja kushtuka, mimi ninavyoshtuka najikuta niko kwenye maji. Sasa nashtuka Najikuta niko kwenye maji nashangaa, natoka ni kwenye ile mtaro, nasema sasa huku nimefikaje?
maji ya chai hapo.
Ndo bahati nzuri nimeshtuka tu hivyo, nimepata fahamu zangu, simu nilikuwa ninayo mkononi. Yaani ni waliniwekea simu mkononi nadhani.
Lakini ile simu wameipasua pasua screen, sio kwa?
Yep.
Naona ilichofanywa Akiondoka ilikuwa ni simu mpya. Ipiga mpasuko pasuko katika screen yako.
Na pia wamenibadilishia password. Wameweka password ambayo sijui.
Na pia wamebadilisha password
Ndio. Nimeshika tu, nimeshtuka, ndo naangalia simu hivi nakuta Viki ananipigia. Ndo napokea nashangaa, yani sielewi niko wapi, ndo napiga simu najikuta tu nalia. Na toka tu kwenye ule mtaro hivi ndo nikakaa, yani nimekaa tu kidogo hivi nikaona kijana anapita, nikabidi nimuite anisaidie, ndo nikampa simu, ndo akabidi aongee na Viki. Kwa yule kijana akabidi anichukue pale, anitoe, akaniweka kwenye jiwe, akaniambia kaa hapa. Mimi umepata shida gani? Siwezi kueleza, nijishangaa nimechaniwa nguo, ilikuwa vitu kama hivyo.
Yeah, kwa hiyo ndio tukatoka, tukiwa na Stefan Baltazar pamoja na Viki, tukaendesha gari tukaenda Usa, tukamkuta pembeni ya ule mto njia ya kwenda maji ya chai mahakamani, tukamkuta pale ameloa, yuko na vijana wawili. Hatukuwauliza hata nyie nikiona nani, maana wanaweza wakawa walikuwa malaika sio watu. Tulimchukua tukamuingiza kwenye gari, alikuwa anasikia baridi sana, anatetemeka. Lakini mimi nafahamu Mordekai alikuwa rombo. Kumbe wakati tunaendelea na maombi pale, na mimi waliniandikia message, waliandika
Nimesema, mzee, tumemaliza kazi na katoto kako tushaweka mkataba mpya. Leo tarehe 16 666 ataendelea kututumikia. Alafu ameweka vile vikatuni vya mtu ana hasira kwa mkono wake na akili na ufahamu.
Asante. Na hii nilikuja kuikuta usiku kwa sababu sikuwa nimesoma message. Uliridhia kusaini ule mkataba wewe au kwa vile ulilazimishwa?
Hapana, sikuridhia, nililazimishwa. Na ni baada ya kuona mateso napata makali. Kwa nikabidi nikubali.
Ikabidi uandike. Ni kwa sababu ya mateso yalivyokuwepo. Okay, usilie sasa, unalia nini? Wangapi wanaamini tunaweza tukafuta yale mashtaka? Biblia inasema Yesu alifuta hati ya mashtaka baada ya mauti yake katika msalaba wa. Sasa wanakushtaki kwa ile signature yako, lakini Yesu anaweza akafuta hati ya mashtaka.
Je, ni nani wa kulingana na wewe? Hayupo tena kama wewe, hayupo tena kama wewe. Walikuwepo miungu wakapita,